Kama kawaida nimekuambia nipo Mlimwa na Tuwajue Challenge sasa hivi imeamua kutoka ikatembelee sehemu tofauti tofauti ambapo ilipo chuo, ilipo shule, ilipo kokote kule ambapo elimu ipo. Tunazingatia ule msemo wetu unasema kwamba elimu, maarifa pamoja na hekima au busara, sisi ndo mwongozo wetu. Naitwa HSD Official Designer Mwafrika, utakuwa umetisha kinoma kinoma. Tuwajue Challenge season hii hapa bwana, kwenye episodi tofauti tofauti ambazo zinaenda na lenki yake. Tupo Mlimwa Sekondari, nipo na Aposto na tunaendelea kupiga story hapa. Mambo. Njoo, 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 njoo. Njoo wewe hapo, wewe, wewe, wewe. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Dotnata.
Nani?
Dotnata.
Dotnata. Mbona una jina zuri hivyo? Dotnata nani?
Elia.
Dotnata Elia. Ukisikiza au ukisikia neno dot unaelewa nini?
Lina maana nyingi.
Mimi nipe moja.
Kutawanyika.
Dot tawanyika na nyingine?
Kinukta.
Toa salamu tatu kwa watu ambao wanakufahamu.
Zainabu. Laula na Laeli.
Mambo.
Po.
Eh? Oya Aposto. Sisi tuendelee kuzurura hapa. Nini Fatuma mnaitwa akina Feti? Pale. Eh?
Ni majina tu.
Majina tu.
Eh.
Unasoma darasa gani?
Nasoma kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza gani?
E.
E.
Eh.
Sawa. Mna mwezi wangapi tangu mmeanza kusoma kidato cha kwanza?
Tuna miezi 5.
Miezi 5.
Eh.
Topic ngapi mpaka sasa hivi umesoma za Kiswahili?
4.
4.
Eh.
Ya kwanza?
Lugha.
Lugha ya pili? Kuna aina ngapi za maneno?
8.
Ha?
8.
8. Nitajie ya 8. Haya, na noma, toa salamu kwa watu watatu.
Natoa salamu kwa mama yangu.
Pole.
Natoa salamu kwa dada yangu na pia natoa salamu kwa rafiki yangu.
Haina noma. Yeah. Poa, sawa. Naenda kwa